Bana, mambo vipi brothers and sisters na wote ambao mmechagua Lokoma TV right now na mnatutazama, you better subscribe ili kuwa kwanza kupata zote ambazo zina come across, zina come around. Myself and I naitwa Wizzy Snadi Junior na hii hapa ni kwenye exclusive interview na moja kati ya promising dancer ambao wanakuja vizuri kweli kweli. Mambo vipi?
Mambo poa.
Nimekupaisha sana nini? Mbona umecheka?
Hamna, maybe ni haki yangu, nitajuaje? Yes.
Mishe zinaendaje?
Safi.
Harakati za maisha?
Good tu.
Mtu akikwambia neno siri unaelewa nini?
Fumbo.
Fumbo. Ukiambiwa define secret utasema tu ni fumbo.
Yes, ni fumbo ambalo mtu amelificha hataki kulifumbua.
Bana, una akili sana.
Kidogo.
Okay, nataka nijue unafanya vitu vingi. Ni dancer, watu wanakutambua hivyo kama dancer, lakini umekuwa pia video vixen, ukifanya video vixen. Nataka nijue kitu gani ni chako.
Mi ni dancer, lakini imekuja sasa kipindi naenda kwa vixen, lakini sio kwamba kitu changu mimi ni vixen, no, mimi ni dancer. Lakini nowadays dancers wengi wanatumika kama vixen kutokana na performance zao.
So unafikiri performance yako ya kwenye dancing ndo inafanya unapata hizo deals nyingine?
Inategemeana sometimes. Kuna mavixen hawajui kucheza au utakuta kuna vitu hawana. Mimi nasema naweza nikasema ni dancer, lakini muonekano wangu kaenda kwingine, kwa hiyo mtu akanitumia kivingine.
Umefanya project nyingi kubwa. Nilikuwa naangalia leo Instagram yako, umefanya huge project. Man, I was like, huyu mtu ni mkubwa sana pengine kuliko hata ambavyo anajijua yeye mwenyewe. Sawa. Unafikiri ukubwa ambao ulionao kwenye jamii this time around ni ukubwa ambao unastahili kuwa nao kutokana na kazi ambazo umefanya?
Yes. Nastahili kabisa na kabisa.
Kitu gani kimebadilika baada ya kufanya hizo kazi?
Mabadiliko sioni mimi, anaona mtu wa pembeni yangu au nje na mimi, kwa sababu mimi naweza nikajiona niko vile vile, lakini mwingine akaona niko tofauti au nime upgrade, nimepanda level nyingine.
Apart from kuonekana na watu wengine, wewe mwenyewe lazima, wakati unaanza ulikuwa kwenye stage fulani, this time around unajiona labda uko upstairs. Unajiona uko wapi?
Niko katikati kusema kweli. Niseme niko katikati, niko katikati. Yes, kufika bado, bado sana.
Zile connection ambazo mara nyingi unazipata tunakuona kwenye mavideos makubwa. Kuna mtu ambaye ni manager anahakikisha hivyo vitu vyote vinaenda sawa na pengine anakutafutia hizo kazi, ama ni msanii mwenyewe anakuwa anaku approach?
Kwenye nikisema manager ni uongo, mimi sina manager. Na pia ni kutokana na the way dancer Tanzania ilivyo. Kwa hiyo ni connection ambazo tunapeana dancer kwa dancer. Kwa hiyo video ikitoka maybe amepewa dancer ambaye anatambulika sana, akaambiwa nitafutie vijana wazuri ambao wenye uwezo mzuri, kwake kuona anakurukia hewani.
Dansa Tanzania ilivyo ikoje?
Yani bado haijafikiwa kile kiwango kwamba ithaminiwe maybe waijali, bado haijafikia hicho kiwango.
Do you think watu wanawachukulia vipi nyie?
Inategemeana, sio kila mtu anachukulia poa. Ndio maana kwenye video za wasanii wengi dancers lazima wawepo. Kwa nini wawepo? Wasanii wanajua umuhimu wa dancers, ndio maana wanahitaji. Ila watu wengine wanaona kama tu ni uhuni bado.
Okay, nataka tuhadithie kidogo safari yako mpaka unaenda kufanya ile video ya kissing ya Jux. Umeua sana kwanza kule, hongera kwa hilo, lakini utuhadithie kidogo ilikuwaje mpaka ukawemo mmoja kati ya crew ambayo imepatikana mule.
Kwa umetafuta video kwa hiyo ndio video kubwa kwangu.
No, ziko nyingi, lakini unajua kwa sasa hivi ukizungumzia ngoma ambayo inafanya vizuri ile ni mojawapo pia. Alafu ulichokifanya kule sasa ndo balaa zaidi.
Mimi naona bana nimefanya kitu cha kawaida sana kwenye video ya Jux. Alafu ukiangalia nafasi yangu ilikuwa ndogo sana kwenye ile video, ilikuwa nafasi kubwa. Kwa hiyo naona kama nimefanya kitu ambacho ni cha kawaida. Yaani hakitishi, hakishtui.
Umesema video ya Jux umepewa nafasi ndogo sana kutokana na pesa ambayo alikuwa ameiweka ilikuwa ni ndogo, ikabidi ukave hiyo nafasi ndogo.
Hapana. Ile video kumbuka ilikuwa ishashutiwa nyuma, imeanza kushutiwa South Africa, alafu ndio ikaja ikashutiwa tena huku Tanzania. Kwa hiyo ni kama material yalikuwa mengi, haikuhitajika nafasi kubwa sana. Hata hivyo kazi haikuwa nzito sana.
Enjoy.
Sikujibu hilo swali. Sikujibu swali, lakini nilijibu baada ya kuona video imetoka.
Kwa nini inakuwa ni ngumu kunijibu yani? Kuenjoy kuto kuenjoy ni kitu cha kawaida.
Yes, yani ndio ni kitu ambacho ni simple sana. Kwa sababu naona kama yani niligusa kidogo sana kwenye ile video. Yani kwenye kucheza kutumia kipaji changu kilitumika kidogo sana.
Nitamani kufanya zaidi pengine.
Yani nitamani kufanya zaidi nilichokifanya.
Okay, Phoebe ni dansa wa WCB, ni dansa wa Zuchu, ni dansa wa Rayvanny ama ni independent tu anajitegemea mwenyewe?
Kwa sasa siwezi nikajibu hilo swali kwamba Phoebe ni dansa wa nani wala Phoebe ni dansa wa upande gani, ila Phoebe ni mtu ambaye tu yuko kifedha zaidi.
Kwa nini unafanya nyimbo nyingi sana za wasanii wa WCB?
Tuseme kazi zinapotoka na hela ndipo ilipo. Ndio hivyo hivyo.
Na malipo yakoje?
Sio vizuri kuongea mshahara, ila yako vizuri.
Nataka nijue mara ya kwanza wakati umeambiwa maybe Diamond Platnumz anahitaji kufanya kazi na wewe, reaction yako ilikuwaje kwa mara ya kwanza kabisa?
Nilikimbia. Then nilikimbia. Nilikimbia kushoot video.
Hebu tuhadithie, tunataka unajua tunataka tupate ile ladha, ilikuwaje? Ulipigiwa simu ama ilikuwaje yani?
Okay, kabla ya kuanza kushuti WCB nilikuwa nafanya kazi upande wa Konde Gang. Lakini sikusema kwamba hapa ndo nyumbani kwangu, hapana. Ila nilikuwa kwa sababu nyimbo ilianza kunionyesha mimi ilikuwa ni nyimbo ya Attitude ya Harmonize na Awilo. Ile pale ile. Kwa toka nilipoanza kucheza kule, nikahisi labda mimi huku ndo home. Akaja akanipigia simu Angel, akaniambia kwamba kuna video ambayo inabidi mkashuti, kwa hiyo nenda kwa Nasibu pale Mbezi mkafanya mazoezi. Na hiyo nyimbo ilikuwa ni Bena, inahisi nyimbo inaitwa Bena. Tumeenda pale, lakini nyuma mimi nilisikia taarifa kwamba Chibu akisikia umeshuti video na Konde Gang anakufukuza kwa sababu kuna issue na hisi zishaitokea nyuma hapo. Kwa nikawa naogopa na wasiwasi. Utakuta nafanya mazoezi najificha. Mimi nikikuogopa yani sijionyeshe mbele yako. Kwa nikawa na afraid maybe muda wote naweza nikaumbuliwa. Kwa nikashindwa kuwa na uhuru wa kukaa lile eneo. Nikaenda mazoezi siku ya kwanza, ya pili sikurudi mazoezi. Yes. Baada ya pale Angel akaja akaniuliza kwa nini haukuwa kwenye video hivi na hivi na hivi. Nikaongea sababu zangu zisijua mimi mwenyewe, akaniambia okay fine. Then nikatokea tena video nyingine nahisi ni hiyo. Nikaenda nikafanya vizuri tu, lakini sikuona reaction yoyote kwamba sijui kuchukiwa au kufukuzwa au kufanyiwa nini. Basi nikawa free toka hiyo siku.
Tuanzie hapo. Kwa nini mnamkimbia Harmonize? Crew nzima ambayo ilikuwa na Harmonize wanaachana naye, ukiangalia wasanii wake this time around Chidi na Kili, lakini pia Angela, Country Boy, manager wake na watu kibao mpaka dancers kama hivyo ambao mlianza naye. Jamaa ana tatizo gani?
Kwa Hamo mimi sijui kwa sababu sijawahi kaa na Hamo kusema kweli. Ila tu ninachokumbuka kipindi nacheza kule wote walikuwa fit, walikuwa vizuri tu. Kwa hiyo sijui ikawaje, sitambui.
Maisha yakoje? Yani tofauti ya huku na kule ambapo ulikuwa unafanya mara ya kwanza.
Naona maisha tu yako simple, sema tofauti yake huku kuna kazi nyingi, kule kazi zao ni chache, hivyo tu.
Kwa hiyo hukuwahi kujua kabisa tatizo ni nini, watu wanamkimbia sana Harmonize?
Hapana, sijawahi kujua.
Lakini hajawahi kuwa na tatizo na wewe pia, baada ya kukuona umekuja huku na of course ulikuwa unafanya kazi zake, alishawahi kupigia simu pengine kuona kwamba oya, vipi na kwaje?
Sidhani kama hata ananijua.
Hivi kumbe inawezekana hiyo?
Yes, kwa sababu yeye anakutana na watu wengi kumbuka. Kwa hiyo sio rahisi kumkumbuka mtu.
Haina noma. Nataka nijue experience ya kufanya video vixen. This time around ma video vixen imeonekana ni watu wa kuongeza sana sifuri. Yaani kusema kwamba umefanya video milioni 10 wakati video tunaona bajeti yake milioni 1 ni kitu cha kawaida. Hiyo issue sijawahi kukuona ukizungumza, lakini huwa ukimsikia mtu anaongea hivyo inakupa reaction gani ikiwa naona unafanya hicho kitu?
Sina uzoefu sana kwenye uvixen, ila na uzoefu kwenye udansa. Ila natambua kitu kimoja. Hakuna kitu easy kama kufanya uvixen. Alafu hakuna kitu kigumu kama kucheza. Alafu pia nikiona vixen analipwa hela juu kuliko mimi naumia. Kuringa ni kitu cha kawaida, naweza kumchukua hata mtu yoyote akaringa.
Hata kama hana mvuto lakini kuringa kaweza. Lakini nimchukue mtu acheze, nakumbuka video ikiwa inashutiwa, haishutii kwamba ile pap pap imemalizwa bro. No. Sometimes mnakuta yani mpaka mwili unaisha nguvu. Unacheza. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi mara mbili, sio mara mbili, ni hata mara nne ya Vixen. Kwa hiyo hata kwenye kifedha dancers inabidi walipe hela nyingi kuliko Vixen. Na nahisi iko hivyo. Habari sijui ya kusikia sijui milioni milioni, maybe wanatafuta tu brand zao.
Lakini naamini hicho kitu hakipo kabisa yani.
Hakipo.
Hayupo ambaye analipwa hizo milioni.
Labda toke nje.
Mimi nazungumzia wabongo.
Bongo mimi sidhani kwa kweli, sidhani.
Alright, kutokana na lifestyle yenu madansa pamoja na watu ambao mpo kwenye entertainment industry, huwa inakuwa ni ngumu sana kuwa na mpenzi ambaye yuko very calm, maybe mshikaji fulani hivi gentleman yuko zake kitaa na nini na vitu kama hizo. Mara nyingi mnakuwa mnapitiana pitiana nyie kwa nyie, yani ndani ya industry. Mara nyingi inakuwa hivyo. Clear kwanza hii.
Hilo nalikataa na nalipinga kabisa 99%. Ingawa tushaambiwa kwamba nyie mnatukataa sisi kwa sababu mnakulana wenyewe kwa wenyewe, wanapenda kusema hivyo. Mimi napinga hilo jambo. Tunafanya wote kazi, mimi nishakuzoea, umenizoea. Unajua mimi nafanya nini? Aya, kesho kanikuta maybe nacheza na msanii kanishika hapa, utavumilia? Utashindwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaona kama si vya kweli, ila watu wanaongea kwa sababu unakuta dancers tunazoeana sana kiasi kwamba tumeonana ile kuna ushikaji fulani tunaulitaga ule wa kijinga jinga, wanahisi hawa. Kwa hiyo hilo jambo sio la kweli. Kwanza ilikuwa zamani tuseme,
Alright. Dancer this time around imekuwa ni kama kazi ya wasio na kazi. Yaani mimi nikiwa sina issue ya kufanya naweza nika dance. Imeshakuwa hivyo yani kila mtu ni dancer. Kila ukipita nyumba mbili yani nyumba ya tatu utakutana na mtu anakuambia yeye ni dancer. Unafikiri kwa nini imekuwa kama sio kazi maalum hivi, imekuwa ni kazi ya wasio na kazi?
Kwa sababu watu wanapenda kucheza. Kwa nini anapenda kucheza? Kutokana anamuona mtu anacheza. Kutokana pia anamuona mtu anaonekana sehemu fulani na wasanii anafanya nini? Anacheza. Kwa hiyo anatamani akae karibu na wale wasanii acheze. Ila hajui uko ndani kuna nini. Ila anatamani tu kufika. Okay, ngoja mimi niseme ukweli. Mimi sina kazi. Mimi sina kazi. Ila ninacheza, pia nina Instagram yangu na TikTok yangu. Umeona? Hivyo ni vitu ambavyo vinaniingizia mimi hela. Kwa hiyo kwa hapo mimi nitasema tayari nina kazi. Mimi ni professional, sio local tena. Kama nilivyokuwa maybe huko nyuma ninapoanza, hapana. Kuna level unafika. Sasa kuna vitu fulani unaviacha. Yaani kuna utoto fulani hivi unatoka tu wenyewe. Inakuingizia hela how? Msanii anakuambia, okay, kwenye issue yako au kwenye video yako nataka nikulipe kiasi gani? Inabidi utaje pesa ambayo wewe unajua itakidhi mahitaji yako. Inabidi ulipe kodi. Inabidi uvae, upendeze, usuke. Tena sisi ambao hata ndani ya siku 3 inabidi ubadilishe nywele. Sio, unanielewa? Kwa mimi kwangu tayari ni kazi na niingizia fedha, ila yule pembeni atahisi kama mimi na have fun. Hapana, si have fun. Hata mtu nikiwa nafanya maybe challenge mara kwa mara atahisi like hivyo umeipenda sana nyimbo. No. Wamenilipa ndio maana naifanya. Kwa kuna vitu fulani hivi vya kuelewa.
Kwa sometimes unaweza ukafanya kazi lakini unaona kabisa hii nyimbo mbaya.
Yes, yes.
Ilishawahi kutokea?
Mbona nyingi sana. Lakini inabidi ushuti kwa sababu wanakupa pesa.
Nyimbo gani ulishawahi kufanya ukaona da?
Siwezi kuitaja lakini sio msanii mkubwa, hapana. Ni wa chini chini tu.
Ilikuwaje hiyo?
La ya kucheza nyimbo unaifeel, si ndio? Ukifeel ukiwa unacheza unavutia. Ila nyimbo ikija kwa ubaya, unasema okay fine, wacha niifanye kazi ili mradi nimalize kazi ya watu. Ila la ya nyimbo ifeel.
Masho, status yako ikoje this time? Una boyfriend, una mume, una watoto, status yako imekaaje?
Mimi ni mtu ambaye hata ukifuatia interview zangu nyingi za nyuma huwaga nasema niko single, si ndio? But this time nahitaji kuwa na mtu. Lakini ni mtu ambaye anikubali mimi na kila kitu changu. Alafu awe mtulivu tu, mtu mzima mwenye akili zake, mwenye kazi zake. Asiwe mfuatiliaji sana mambo yangu maana atapasuka.
So upo single na uko ready kuwa mingled.
Yes.
So mtu yote anaweza akapropose this time kama anaiona.
Yes.
Vigezo?
Ah, nishavitaja.
Bawe mtu mzima fulani hivi.
Yes, awe na akili zake tu anajielewa na kazi zake. Afu awe ni mtu anajikeep busy na mambo yake.
Kwa majamaa fulani kama makameramani wangu wale pale ameisha.
Watalia. Watalia.
Alright, nataka niambie kitu gani ambacho uliwahi kuzungumza na Diamond personally, yani ukiachana na unajua kuna ile mtu anaweza kukubali tu kitu fulani akakwambia. Na Big najua yuko hivyo.
Kitu ambacho nishaizungumza nacho person. Sidhani kama kipo ila nahisi kipo.
Kitu gani hicho?
Always mimi natamani kufika mbali sana. Yaani kuna sehemu natamani sana kufika, ni level ambazo mpaka nasemaga sometimes sio za hapa, ni za mbali. So yani kitu ambacho na wish muda wowote ule nifike sehemu ambayo nahitaji kufika, ingawa bado sana sijafika. Tanzania kile ninachokitaka. Yes. Lakini ni bora kwa sababu sio mtu wa kukatisha tamaa wala kukuvunja moyo.
Na ni kitu gani ambacho kabla hujajiunga naye ulikuwa unajua labda ni mtu fulani rude, alafu ukaenda ukakuta labda ni tofauti kabisa?
Kwanza nawe naomba nikuulize swali. Mimi nimekwambia kama nimejiunga naye.
No man, si unafanya nao kazi, umesema kazi nyingi zinatokea kule.
Ni kweli kazi nyingi zinatokea kule, sikatai. Unaona? Anyway, tuachane na hilo. Msanii kama msanii akikupa wewe opportunity ya kufanya kazi, ukaifanya kama anavyoitaka au zaidi anavyoitaka, lazima akukubali, si ndio? Basi mi always ndo napenda kuwa hivyo. Maana jiamini muda wote ule, nikipewa kazi basi nitaifanya anavyotaka yeye au zaidi anavyotaka yeye.
Na ikitokea umepigiwa simu sasa labda ya offers za kazi hapa Kings, Alikiba kaweka mzigo kwamba bana, mimi nakutaka uonekane kwenye video yangu. At the same time Simba kaweka the same money, Harmonize kapanda kidogo, pesa yake iko juu kidogo. Utafanya video gani?
Nitafanya sehemu ambayo napata kazi mara kwa mara.
Kwa hata ikitokea kwamba Diamond ameweka hela ndogo kuliko hao wote, Diamond itakuwa ni chaguo la kwanza. Kwa sababu ushatuambia kwamba pale unafanya kazi mara kwa mara.
Yes, exactly. Lakini ukiongelea sehemu iliyopandisha pesa ujue na penyewe hicho ni kitu kingine.
Haueleweki.
Mimi naeleweka. Mimi nimekwambia niko kifedha, si ndio? Natafuta pesa. Ingawa sehemu nyingi ambazo kazi zinapatikana ni sehemu ambayo naambia pesa imewekwa ndogo. Lakini naamini hawezi kuweka pesa ndogo yani. Naamini hicho kitu.
Back to the family, familia yako inachukuliaje hichi ambacho unakifanya?
Mara ya kwanza nilikuwa napata changamoto sana. Walikuwa hawa appreciate kabisa. Yaani hawakubali kabisa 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 kabisa. But nowadays at least naonekana mtu.
Okay. Tumeona crew ya WCB mara nyingi imekuwa inapenda kusafiri na dancers wao. Pengine wewe hauko pale lakini unafanya kazi nyingi kutokea pale. Ushawahi kusafiri labda kwenda nje ya nchi na msanii yoyote kwa ajili ya kushoot ama kufanya either shows na nini?
Nje ya nchi hapana, maybe mkoani mkoani huko, lakini nje ya nchi hapana.
You wish that?
Yes, I wish.
Ushawahi kupanda ndege?
No, nisiwe muongo, mimi sijaipanda ndege.
Natamani.
Sana.
Una kitu gani cha mwisho cha kuongea na wanaokutazama sasa hivi?
Mimi nawashukuru tu kwa sababu ninafuatiliwa sana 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 na Watanzania ni wengi sana, and they wanani appreciate hivyo, nakubali na napenda sana. Pia nawaomba wasisahau kufollow my Instagram page. I say kwa kweli. Pia hata TikTok yangu jina langu ni lile lile tu, Saint Phoebe. And then wa calm down, watulie, watuamini, wasifikirie kama wanavyoambiwa. Tunasifika kwa sifa mbaya. Kwa wasifikirie hivyo wanavyofikiri. Ni mafanikio tu madogo yanayokuja.
Poa, utaendelea kupokea na CV kwa sababu umesema uko ready kuwa mingled. Kwa hiyo utaendelea kupokea CV huko DMs, nafikiri zitamiminika sana.
Oh, DMs kwa kweli ni sawa. Okay, fine. Ila DM bana, DM ni kitu kimoja cha ajabu sana.
Bana, sisi tumemaliza madingi kwa sababu anasema hataki vijana kama sisi. So madingi wenye vitambi. This time mmechill alafu mnaiangalia hii interview mmeminyia kwa earphone, upo kwa foleni. Mtoto mzuri huyu hapa anasema yuko single. Point ya msingi ni kuweza kucomment, kulike pamoja na kushare, lakini pia usisahau kusubscribe Lokoma TV ili uweze kuwa kwanza kupata zote ambazo zina come across, zina come around. Mimi naitwa Wiz Snad, behind the camera anaitwa Mu Icon, ndio mshikaji ambaye anasababisha chochote ambacho unakiona kinaenda kama hivi ambavyo unakiona. Bye bye.